The Kirima family has been at the center of a dispute for the better part of the year over his vast estates estimated at 750 million shillings. The conflict revolves around the access to the property and its administration. Court battles have spilled into the public arena here in Nairobi and in Nyeri, where at one point one of Kirima's wives, Teresia Wairimu, was moved by a group allegedly under the authority of the then ailing Kirima. Those who undertook the mission then to return her to her parents alleged that the tycoon had so ordered after he had divorced her, claims Wairimu rubbished then. And today, Wairimu alleged she had been kept in the dark over the whereabouts of her ailing husband.
Juzi tu ndio nilisikia ametolewa Ulaya akaletwa South Africa, na ndio jana usiku nikasikia na TV amekufa. Kifo chake sijajua wala watu wale wako na yeye South Africa hawajanipigia.
The death of the former Starehe MP in a South African hospital yesterday has sparked off a fresh round of squabbles in his polygamous family that has known no unity in recent years. The drama that characterized his final days as his wife and children fought over property seemed to follow him even in his death. Already, Teresia Wairimu, Kirima's third wife and one of the main actors in the multi-million property dispute, is alleging foul play in the businessman's death.
Tangu haijaki baba yao hawajawahi kuja kuniambia situation ya mzee yuko aje. Kila nikijaribu niende nimuone wanakataza bado. Lakini maoni yangu na maoni ya watu wengi, haja yao ya hawa watoto wangu si mzee, ilikuwa ni mali. Na sasa vile wamemaliza ile kazi walikuwa nataka, naona wao pengine ndio wanajua kifo cha mzee ya baba, I mean baba yao imekuwaje.
Wairimu, who has had a sour relationship with the children of her co-wives, alleges that she was not informed of her husband's movement from the United Kingdom to South Africa, where he died.
Ningeomba tu mzee apewe heshima yake, vile ni mtu alikuwa anajiheshimu na ni mtu ambaye amefanya kazi yake kwa shida sana, na hii mali yake amefanya kwa shida ndio inaonekana ndio ni kama ndio hiyo inamuua. Lakini sasa naomba watoto waache kuangalia mali ya wazazi. Cha muhimu ni kulewa, kusomeshwa. Wakipata kazi waende watafute chao. Alafu mzee akizeeka sasa apewe time na yeye afurahie.
Funeral arrangements are being made and Kirima's body is set to be flown in on Saturday. Christine Nderitu, KTN News Night.